Kama mnavyojua, katika kipindi cha mwaka 2023 Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliweza kuwashirikisha wawekezaji wawili katika bandari ya Dar es Salaam ambaye ni Adani Ports na DP World ambao wanafanya kazi pamoja katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ujio wa wawekezaji hawa umeleta mabadiliko makubwa katika utendaji katika bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo muda wa meli kusubiri nje umepungua. Kama mnavyotambua, hapo awali meli zilikuwa zinasubiri zaidi ya siku 30 nje, lakini kwa sasa meli za makasha zinafunga moja kwa moja pale zinapofika. Kwa hiyo muda wa kusubiri kwa meli za makasha umekuwa ni sifuri. Lakini vile vile muda wa kuhudumia shehena kwenye meli zikiwa gatini pia umepungua. Hapo awali tulikuwa tunahudumia meli kwa muda wa wastani wa siku 10, lakini hivi sasa tunahudumia shehena ya makasha kwa wastani wa siku 3. Na hizo zote zimeleta mchango chanya katika biashara zetu za Tanzania. Ndio maana wafanyabiashara hawa wameona ni vema waje watembelee katika bandari yetu ya Dar es Salaam kushuhudia kile kinachoendelea. Dar es Salaam inapokea mzigo wa ndani na wa nje kwa maana ya local na transit. Mzigo wa unaoenda nchi jirani ni zaidi ya 60% na mzigo wa ambao uko unaohudumiwa wa ndani ya nchi ni 30% hadi 40. Shehena kubwa ambayo inapita kwa maana ya mizigo ya transit, asilimia kubwa inaenda nchi ya Kongo, alafu ikifuatiwa na Zambia, alafu inafuatiwa na Rwanda pamoja na zingine ambazo zinatuzunguka.
Kwa maana ya haya mafanikio mliyopata, mnafikiri nini zaidi kiboreke katika kufanya muwe na uwezo wa kushusha kontena 3,000 kwa siku moja?
Habari njema ambayo napenda niwape, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeongeza ufanisi kwa maana ushushaji wa shehena, lakini vile vile tunaomba wateja wetu, kwa sababu bandari sio sehemu ya kuhifadhi mizigo, bandari ni sehemu ya kushusha mizigo na ichukuliwe na wateja. Kwa hiyo kasi hii ya ushushaji wa shehena itaboreka zaidi pale wateja watakapokuwa wanachukua mizigo yao kwa wakati. Sasa hivi ukienda kwenye ICD mizigo iko mingi kwa sababu shehena hii inashuka kwa haraka tofauti na uwezo wa wateja kuchukua mizigo yao kwa haraka. Kwa hiyo ninachowahusia wateja wetu kwamba waongeze kasi ya uchukuaji wa shehena kutoka katika bandari na kutoka katika ICDs ili iwezeshe bandari kupumua na kushusha shehena nyingi zaidi kwa wakati mmoja. Kutokana na uwekezaji kwamba tunatarajia kwamba ufanisi utaendelea kuboreka. Kama hivyo sasa hivi tunapokea mashine nyingine ya kushushia shehena ya makasha. Hapo kabla ya kushusha mashine hii, kwa sasa tunahudumia tunahudumia kontena 1000 ndani ya masaa 24. Hapo tulikuwa tunatumia mashine mbili. Maana yake tukitumia mashine tatu tutaenda hadi kontena 1500 kwa masaa 24. Kwa hiyo hayo ndio tunayotarajia kutokana na uwekezaji huo wa DP World katika bandari hii ya Dar es Salaam. Na mwisho wa siku, kwa mujibu wa takwimu zetu au makadirio yetu, tunatarajia kwamba tufike tani milioni 30 itakapofika mwaka 2030. Lakini kutokana na trendi ya sasa tunavyoenda nayo, tunatarajia kufikia hiyo milioni 30 kabla ya mwaka huo. Kufikia mwaka 2028 tutakuwa tumeshafika tani ya milioni 30.
Naitwa Hamisi Livembe, mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Nimekuja hapa kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tanzania kuja kuangalia uboreshaji wa miundombinu ya bandari, lakini pia uboreshaji wa utoaji wa huduma hapa bandarini. Kama mnavyokumbuka, mwaka juzi tulipata changamoto pale Kariakoo, akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika moja ya mambo ambayo yalielezwa, yale malalamiko yalikuwepo, watu walilalamikia ucheleweshaji wa ushushaji wa mizigo bandarini, lakini pia kulikuwa na ucheleweshaji wa meli kuingia bandarini, kwamba zinakuja nakaa kule nje ambapo tunaita kwa jina maarufu Coco Beach, zinakaa kule afu zinakaa siku 30 40 kabla ya kuingia hapa bandarini, ambayo ilisababisha bei za kontena kupanda kutokana na ucheleweshaji wa kuwepo kule. Na kuna kipindi fulani mwezi Mei mwaka jana ilienda mpaka ilifika dola 8,000 kwa kontena kutoka dola 3,000. Lakini yote ilisababishwa na ucheleweshaji wa upakuaji wa mizigo bandarini. Kwanza kuingia bandarini na upakuaji wenyewe. Na wakati ule ilikuwa Meli kule nje zinakaa kati ya siku 30 mpaka siku 40 kabla ya kuingia bandarini. Na bandarini kwa ikiingia meli ilikuwa inashusha kwa siku 10 hadi 15. Lakini katikati hapa tukaanza kupata taarifa kwa wafanyabiashara wanaopitisha mizigo hapa kwa bahari imeanza kubadilika. Sasa hivi kidogo baada ya kuja hizi kampuni mbili za DP World na Adani, kuna mabadiliko yameanza kujitokeza, mizigo inashuka kwa haraka. Lakini pia ukaaji wa kule meli kule nje sasa hivi hazikai. Yaani kwamba imekaa labda siku moja au hazikai kabisa, inafika na ingia kabisa moja kwa moja bandarini. Tukasema sasa pamoja na kwamba tunasikia hivyo, lazima tuje kujiridhisha nini kipo huko. Kwa tukaomba wenzetu wa bandari nafasi ya kuja kutembelea huko bandarini. Kwa tumekuja kutembelea kuona hayo mabadiliko ambayo yamekuwepo, sisi tuwe mashuhuda kwa niaba ya wafanyabiashara wote nchini. Kwa tumekuja, tumetembea hapa, tumeona, lakini tumepata maelezo pia. Kwa kuna mabadiliko makubwa yamejitokeza na bado wanaendelea na uwekezaji. Kama tunavyoona hapa kuna mashine zingine hizi kubwa ambazo zilikuja kufanya ufanisi wa uteremshaji mizigo hapa. Zilikuwa mashine mbili na sasa wanaleta nyingine ya tatu ambazo zimepelekea meli ya container sasa hivi wana hizi mashine mbili zilikuwa zinashusha container 1000 kwa siku. Lakini sasa hivi wanaongeza mashine nyingine ya tatu. Ina maana inaweza kwenda kwenye 1500 au 1100. Na kwa meli nyingi kubwa zinazokuja hapa zinakuwa na container 3000. Kwa hiyo sasa hivi wanashusha meli iliyokuwa wanashusha kwa siku 10 inashusha kwa siku 3. Lakini wakiongeza hizo mashine nyingine unaweza kuta hiyo meli ambayo ilikuwa inakaa siku 10 inashusha kwa siku 2 au siku moja inaondoka. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tunaipongeza sana wenzetu TPA, lakini pia tunawapongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii jitihada kubwa ambayo imefanyika kuondoa changamoto ya ucheleweshaji mizigo bandarini, na imepelekea hata ile bei ya dola 8,000 kwa container imeshuka, imerudi kule kule kwenye dola 3,000, 3,500, kwa sababu hali sasa hivi imetengamaa. Kwa hiyo tunashukuru kwa wenzetu wa bandari kwa ziara hii ambayo wamekuja kutupitisha hapa, tumeona, lakini pia tunawasisitiza waendelee kukazia kule kwa Adani, kwa sababu kwa Adani kule naambiwa bado meli zinazokuja kushusha Adani zinakaa kule nje kwa siku 5 mpaka 7. Kwa DP World sasa nasikia wametuambia meli zinazokuja zinaingia moja kwa moja, hazikai kule nje. Zinazokaa kule nje ni zile zinazokwenda ile poti kuanzia poti namba 7 mpaka 11 kwa wale Adani, ambako zamani kulikuwa TICS. Kule bado, lakini wao kwa sababu wameingia baadaye, DP walitangulia, walipishana kama miezi 4 hivi, inawezekana kwamba wao bado wanaendelea kujipanga kuwekeza vizuri, lakini nao tutakuja kuwatembelea tena baadaye tuone wanaendaje. Mizigo meli hazikai kule nje, tuendelee hivyo hivyo ili tusirudi kule tulikotoka, kwa sababu kwanza kadri ufanisi unavyoongezeka na mizigo inaongezeka. Kama sasa tumeambiwa kwa miezi 6 hii wameshusha tani 12,800, tani milioni 12,800,000, lakini lengo lilikuwa tani milioni 11, lakini wamekwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kadri ufanisi unavyoongezeka, kwa sababu bandari zinashindana, wako wanaishusha Mombasa, wanaishusha Beira. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa ufanisi unaongezeka, tusitegemee mizigo itakuwa hivi hivi. Mizigo nayo itaongezeka, kwa sababu hizi habari zitapatikana kwa sababu mizigo mingi hapa inapita. Wale majirani zetu watapata habari kwamba bana Tanzania huko sasa mizigo bana, ukipeleka bandari ya Tanzania inaenda faster. Kwa hiyo lazima mizigo itaongezeka. Tunaweza kujua kushtukia hapa kwamba hii miezi 6 tumeshusha tani milioni 12.5, miezi 6 ijayo ikaja mizigo tani 20,000. Kwa hiyo tujipange kuongeza zaidi ufanisi. Kama hivi ninavyoshusha mashine ya tatu ni jambo la kushukuru na kupongeza. Lakini pia kama ingewezekana wangeongeza tena na mashine zingine zikawa nyingi zaidi.
Mwenyekiti, hii inachangiwa na nini?
Bidhaa juu inategemea na kwa sababu mzigo una mambo mengi. Kuna purchase, kuna hii custom duty, alafu kuna
Upandaji wa dola.
na kuna mabadiliko ya dola, lakini kuna usafirishaji kutoka kule nje kuja hapa. Tulichodhibiti sasa ni usafirishaji freight ambayo ilipanda mpaka dola 8,000 kwa container, ambayo ni milioni 27 hivi. Inavyorudi 3,000 ina maana ni milioni 7, milioni 8. Kwa hiyo ilipanda kutoka milioni 7 mpaka kwenda milioni 20. Mfanyabiashara alivyo, hii gharama analipa mlaji. Hawezi kupata hiyo hasara, si ndio bana? Sababu ile auze anaangalia purchase, anajumlisha hiyo freight, anajumlisha custom duty, kama kuna wharfage, kama kuna TBS, vyote anajumlisha pamoja. Alafu ndio anajua anapata thamani halisi ya mzigo umefika kwake kwa bei gani. Ndio anaongeza cha kwake pale juu.
Kwa hiyo hapa kwenye eneo moja la freight imetusaidia ufanisi wa bandari kushusha freight, lakini bado gharama za kununua kule juu zinapanda na kushuka kule zinakotoka mzigo, lakini bado ziko gharama zingine za kodi na gharama zingine mpaka mzigo unafika ile bei iliyokuwa. Kwa hiyo freight ni kipande kimoja kati ya vipande vingi vinavyosababisha kupanda au kushuka kwa bei.
Na katika hapo bandari wana nafasi ya kufanya ikapungua zaidi kuacha walichokifanya sasa hivi bandari.
Ikapungua zaidi.
Kupitia bandari walichokifanya wanaweza kufanya jambo lingine lolote.
Kwa bandari tumeweza kudhibiti, na kwenye mamlaka zingine kama unavyosikia kwenye mambo ya kodi, Mheshimiwa Rais ameunda tume ile inayopitia mifumo ya kodi ya Balozi Sefue, na kwenye huko kuna taratibu zinaendelea za kuangalia hii mifumuko ya kodi na mianya inayosababisha kodi holela na upotevu wa mapato ya serikali, lakini pia kupanda kwa gharama za kodi kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo nadhani na kule tunaweza tukapata jibu kama ambalo jibu limepatikana hapa, tunaweza kule nako kutusaidia tukapata jibu jingine.
Mwenyekiti, serikali imefanya kwa upande wake.
Ndio.
Nini sasa role ya
Tutafanya biashara zaidi kwa sababu sasa unajua nao mzigo unapomweka mtu siku 40, unapomweka mtu siku 40 mzigo, ina maana kama angeupata kwa wakati, umekuja ameupata kwa siku 3 siku 4, zile siku 40 anauza, anarudi tena sokoni kwenda kununua mzigo mwingine.
Angalia mbele kule.
Sasa kule mzigo naye kana siku 40 yake upata wiki tu anauza. Anauza anaenda kufuata mzigo mwingine. Anauza, lazima biashara zitaongezeka. Na ndio maana anasema wameona kuna ongezeko la hizo tani. Kutoka tani milioni 8 imekwenda kwa miezi 6 imekwenda milioni 12 na laki 5 kwa miezi 6. Kama ufanisi utaongezeka, tutegemee miezi 6 ijayo unaweza tukafika tani milioni 20 hapa. Kwa sababu watu watakuwa wanaenda faster, wanarudi, wanakwenda, wanarudi, wanakwenda, wanarudi. Kwa sababu meli huko baharini kama kutoka Dubai ni siku 14 tu. Siku 10 kati ya 14. Alafu unakuja hapo unakaa siku 40. Mtu anasubiri mzigo wake auze arudi tena. Lakini kama sasa hivi hapa kushusha ni siku 3. Kwa hiyo ikitembea pale meli kwa siku 10 na siku 3 akushusha, anauza mzigo wake wiki moja anarudi. Kwa hiyo zile siku 40 ulizokuwa unamweka anaweza kuleta mzigo mara 3.
Kuhudumia shehena asilimia takriban 25 zaidi kwenye miezi hii ambayo tumefanya kazi kuanzia mwezi Mei mpaka sasa. Kwa mwezi wa Disemba tuliweza kuvunja rekodi ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kuhudumia magari 25,251, tukihudumia meli 16 za magari ndani ya mwezi mmoja. Hicho ni kiwango kikubwa sana na tunajivunia timu ya watu na wafanyakazi ambao wametuwezesha kufanya hii. Tunapitia changamoto kidogo kwenye wateja kuondosha mizigo kwenye ma ICD, kwa sababu sisi kama bandari tunapopokea mizigo hapa tunaipeleka kwenye ICD na ICDV, na tunapenda kutoa rai kwa waagizaji na wateja kuondosha mizigo yao kwenye ma ICD mapema ili nasi tuweze kuipeleka mizigo kwenye ma ICD. Na tunashukuru sana kwa ushirikiano wa TPA pamoja na wadau wengine wa bandari ikiwemo serikali, na tunashukuru sana wizara, Mheshimiwa Makame Mbarawa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Labda kwa kifupi, kama watakuwa na takwimu, nyie tangia mwanze kutoa hii huduma hapa ni kiasi gani, milioni ngapi za kontena shilingi mnasema milioni mmeshusha nyie kama ADP?
Kwenye Terminal 2 mwaka huu tumeweza kuvuka kiwango cha makontena milioni 1 kuyahudumia kwa mwaka. Kwa hiyo ni milestone au niseme ni hatua kubwa sana ambayo tumeweza kuifikia kama bandari. Vile vile tumeshuhudia ujio wa meli kubwa za makasha za kampuni za MSC pamoja na Maersk ambao wanahudumiwa kwenye bandari hii. Na bandari yetu mwaka huu imeweza kuhimili ukubwa wa mzigo huu kwa sababu ya kulikuwa kuna ucheleweshaji kidogo uliokuwa unatokea Mombasa ambao wafanyabiashara walilalamikia, na mzigo ule ukawa unakuja Tanzania kwa wingi zaidi, lakini tuliweza kuhudumia ipasavyo.